Yes, mambo vipi? Mambo ni gani? Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo sasa hivi kuna huduma ambayo imeongezwa kwa wakazi wa Kigamboni pale Shangwe, huduma ambazo zinapatikana Buguruni Rozana, pia Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke, Sudani pale Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni ndizo huduma pia ambazo zinapatikana pale Kigamboni Shangwe kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinapatikana. Na sasa hivi unaweza kutembelea page ya Instagram ili kuweza kuona picha pamoja na video kama @officialjnrmtita_unisex. Kitu kikubwa sasa hivi ambacho watu wanakitazama kwenye soka kutoka hapa nyumbani Tanzania ni game kati ya Simba na Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League. Na mpaka sasa hivi mtaani maneno yamekuwa ni mengi sana kwa sababu watu hii game wanaiangalia kivyengine. Ukisema sikukuu ya soka kutoka Tanzania, basi Simba Yanga ikicheza inakuwa ni sikukuu nyingine ya kisoka kutoka hapa nyumbani. Japokuwa rekodi za hivi karibuni zinaonyesha kwamba Yanga kwa mara kadhaa amekuwa akimfunga Simba na kutoa draw, lakini Simba kwa muda mrefu sana kwenye msimu uliopita hajamfunga Yanga. Sasa kumekuwa na maneno ya kutambiana kati ya wasemaji, maafisa habari na afisa habari ambaye mpaka sasa hivi anaonyesha kuwa na uhai wa kutamba zaidi ni Ahmed Ally kutoka Simba. Ahmed Ally kwenye peji yake ya Instagram siku za nyuma aliandika kuhusiana na yeye gemu hii hatokubali kupoteza. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakimuunga mkono, lakini pia mashabiki wa Yanga bado wana imani kwamba gemu hii anaenda kuwini kwa sababu wao sasa hivi timu yao wanaona ni timu ambayo ina ubora, japokuwa imepoteza kwenye klabu bingwa baada ya kuchapwa na Al Hilal kutokea kule nchini Sudan, ambapo mechi ya kwanza walitoa draw kwa Mkapa na mechi ya pili kule jijini Khartoum waliweza kupigwa goli 1-0, jumla wametolewa kwa bao 2-0. Sasa kupitia akaunti ya Instagram ya Ahmed Ally leo ameandika kwamba pamoja na ukubwa tulionao Afrika, lakini lazima tutawale soka la ndani. Lazima vilabu vya ndani vituogope kama wanavyotuogopa wengine huko nje. Hapo ndo inakuja umuhimu wa kushinda mchezo wa Jumapili ili kulinda heshima yetu. Haina maana kama utawafunga watu huko Afrika, lakini humu ndani kuna timu inakusumbua. Ingawa tunajua wenzetu hii ndio World Cup yao, wachezaji wao waliwasajili kwa ajili ya mechi hii, viongozi wao mafanikio yao wanayapima kwa mechi hii. Lakini jukumu letu kama Simba ni kutoruhusu watimize malengo yao kupitia sisi. Akiwa na maana kwamba Simba isiruhusu kutimiza malengo ya Yanga, kwamba Yanga wamesajili kwa ajili ya kumfunga Simba, akimfunga tena kwa sasa hivi kwamba ametimiza malengo yao. Sasa hatutaacha kitu Jumapili, hatupo tayari kuwapa faraja watu waliovunjika mioyo. Tunataka kuendeleza tabasamu kwa mashabiki wetu na tunataka kukaa kileleni tukiwa comfortable. Ameandika Ahmed Ally kwenye ukurasa wake wa Instagram leo, na akithibitisha kwamba wao kama wao mashabiki wa Simba, lakini pia msemaji wao wanaona kabisa Yanga amesajili kwa ajili ya kumfunga Simba, na Yanga yeye anasema alisajili kwa ajili ya klabu bingwa, lakini pia michezo ya kimataifa. Sasa bado ana hiyo kauli ya kusema kwamba hawako tayari kuacha malengo yao yatimie, yani malengo ya kusajili wachezaji ambao walikuwa wamewasajili kwa ajili ya kumfunga Simba, kwa sababu imeonekana msimu uliopita amemfunga Simba na ngao ya jamii kuanzia msimu huu pia amempiga Simba. Unaona itakuwa ni mechi ya aina gani? Kuna baadhi ya mashabiki walishaanza kuogopa wa Yanga wakisema kwamba Jumapili endapo Simba ikicheza na Yanga basi Yanga mara nyingi huwa anapoteza. Kuna watu wanasema kwamba Jumamosi ndio siku sahihi ya Yanga kushinda. Kwa upande wako unaona hii itakuwa ni game ya aina gani? Raundi hii Simba anaenda kumpiga Yanga au imekaaje? Maoni yako niachie hapo chini, lakini pia fanya kusubscribe na pia kulike ili uwe kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuletea kutoka hapa J&R Mtita TV. Kwenye Instagram kule tunahusika kama J&R Mtita TV, na pia sasa hivi tuna akaunti mpya ya Instagram kama JR Mtita TV TZ. Hii inakuwa poa sana pia kama utatufollow pale siku ya leo kwa ajili ya kupata info zetu. Na tunapewa udhamini mkubwa kama nilivyokuambia awali na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo huduma kama kawa zinaendelea pale. Na sasa hivi ni msimu wa sikukuu, tunajua Oktoba mpaka Disemba ni msimu wa sikukuu. Tayari kuna ofa kwa ajili yako, na ofa ambazo zinapatikana pale sasa hivi mbali na hivyo ni kwa maharusi. Endapo utafika pale leo kwa ajili ya kupata huduma yako, basi utafanyiwa punguzo la bei kabisa. Fanya kutembelea kwenye ukurasa wa Instagram kama Official JNR Mtita underscore unisex ili uweze kujionea picha za maharusi vile ambavyo wanapendeza wakipata huduma katika saluni hizi zenye viwango za J&R Mtita Unisex Saloon. Naitwa Babu Ali once again.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.